Amezingua hii. Naona kama inachemsha. Hiyo naona kitu inagoma kabisa. Mafuta yamo. Sema kuna nimeona kama mfumo wa mafuta yanakuja alafu kama inakata hivi. Sasa sijajua.
Safari ndio kwanza kabisa.
Sijui namchomea wapi. Unajua bwana tatizo bwana hili.
Ndio kwa tumefika katikati ya safari hapa.
Bwana. Nilikuwa napiga hapa najaribu kufunua mfuniko lakini naona kama oil imo. Sijui kinasumbua kitu gani hapa. Mafuta ya breki. Si. Maji hapa. Naona kama maji yako vizuri. Na hapa inatakiwa pengine katuka karibu kidogo tungepata msaada wa kubusti. Kwa sababu hata betri inaishiwa nguvu. Lakini ngoja nifanye msaada mmoja, nimpigie jamaa simu.
Au jaribu kuangalia kule ndani, jaribu kuwasha tena maana huenda labda itakuwa imechemka.
Kama atakuwa karibu. Hebu ngoja niangalie kwa ndani kidogo.
Kukaa mnalumbana bila sababu za msingi. Hebu ona mpaka sasa tupo kwenye matatizo.
Lakini mimi naona huu sio wakati wa kulumbana. Cha msingi tukiwa tunafanya nini? Maana hili lishakuwa ni tatizo. Sasa jamani,
Ni kweli kabisa.
Lakini mmeshuhudia kilichotokea. Mpaka sasa siamini. Nimezoea kuona kwenye maigizo. Alafu kuna watu watatu siwaoni.
Eti.
Ni kweli. Mnaona jamani? Kila siku Robi namwambia anakaa anatembea na yule msichana bila sababu za msingi. Sasa ona sasa matatizo yaleta. Mimi sipendi mambo ajabu jamani.
Sasa Chris, tunafanyaje hawa watu?
Ndio maana nikasema tufikirie tunafanya nini? Maana ni tatizo. Mimi sipendi bwana mambo ya ajabu ajabu.
Tunakuja taratibu bwana.
Wewe unaenda wapi? Babu. Sisi kwa mambo ya ajabu ajabu unaleta. Sio kwa mambo ya ajabu unaleta hapa.
Jamani, nani haja kuendelea kupiga kelele hapa?
Sio kupiga kelele. Huyu kiasi unamsisitiza sana. Wewe mimi na huda wa nini unataka wa nini wewe? Ba, no kama. Njoo huku.
Jamani, Eliza amefariki pale pale kwenye gari.
Unaona? Unaona kama unakimbia na huyu unataka nini? Unatembea tembea naye ili wewe. Unataka na huyu hapa au? Alafu mimi sipendi mambo ya ajabu, umesikia? Sipendi mambo ya ajabu ajabu. Kila siku nakwambia. Wewe nini bwana wewe? Unataka na yeye hapa au?
Nenda wapi sasa?
Ngoja nijisaidie.
Wewe baada ya jengi unaondoka tu.
Tulia bwana. Mimi ndo tulia bwana. Vipi? Wenzetu wako wapi? Chris, wenzetu wako wapi?
Jamani, si kama tutafanikiwa kutoka katika msitu huu.
Ha?
Nilikuwa na Samu, tulikuwa tunakimbia. Lakini nimeshuhudia Samu akiuliwa hivi kikatili. Lakini jamani, hakuna yote mwenye simu, jaribu kuomba hata msaada nyumbani tuje kusaidiwa.
Jamani. Mimi na simu hapo ila sijui ya nilokota kule.
Ya kwangu.
Ya kwako. Piga sasa, piga.
Nandia. Angalia iandika dada ushemeji, upige.
Jamani, ipokelewe.
Jaribu tena, uende wako mbali na simu. Jaribu tena.
Ndio mke wangu. Halo.
Kapokea. Halo.
Halo. Nani?
Tunaomba msaada, tuna matatizo makubwa sana.
Wapi? Matatizo? Ah, we, nani?
Tuko porini.
Halo? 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 Ah.
Vipi, kuna tatizo?
Ya. Ni kama nafikiri kuna tatizo. Kama ulivyosikia tunaongea hii simu, nafikiri watu kina Sasha Amenieleza kwamba wana matatizo, wanaomba msaada wetu. Sasa wakati najaribu kumuulizia ni matatizo gani wamepata, kama ni njaa au wamepata ajali gani. Sikujibiwa vizuri. Naona simu inakatikia hewani, tunabaki naita na mtu simsikii tena. Sasa sijajua ni shida gani imewakuta. Mke wangu.
Umefikiria nini juu ya tatizo? Maana kama unataka msaada, inabidi ufikirie ujue tunafanyaje.
Ni kweli, lakini cha kufikia saizi kwa haraka haraka sina. Kama unavyojua imetokea dharura tu. Sasa kama imetokea dharura, ni ngumu na uelekeo wao walikoelekea hatujui. Si ndio vile? Sasa ila cha msingi pata wazo kidogo. Kwa sababu kile kundi lao walikuwa na kiongozi, si ndio? Walikuwa na kiongozi. Na kama walikuwa na kiongozi basi nafikiri niende labda kwa wazazi wake nikawaone wazazi wake na kiongozi wao yule mwalimu, ili wanielekeze direction waelekea wako eneo gani. Sio unasemaje?
Kwa nini tusingewapigia wazazi wa wale wenyewe?
Yes, ingekuwa ni vyema kuwapigia simu, lakini kumbuka kwamba wale walikuwa wengi na namba zao hatuna. Sasa kama namba zao hatuna, ni vizuri mimi niende moja kwa moja kwa wazazi wa yule mwalimu nikajaribu kuulizia. Huenda watakuwa wao watakuwa wanajua. Kwa sababu yeye si kiongozi, watakuwa wanajua. Unasemaje mke wangu kwa hilo? Mimi niende moja kwa moja nikajaribu kupata direction. Sawa mama?
Basi sawa mume wangu, wewe nenda.
Eti.
Utanifahamisha atakayojibu.
Okay. Nikuache. Nikuache. Nitakwambia.
Sawa.
Yeah.
Nakutakia safari njema.
Nawe kazi njema.
Ngoja mimi nifike ofisini.
Haya.
Hivi nafahamu mpaka sasa sielewi tumeshabaki ngapi?
Hata mimi sielewi. Cha msingi
Ino yule. Wewe Ino!
Waino!
Wewe Ino! Yo!
Jamani, kwanza nashukuru kuwaona mkiwa wazima. Na siamini kama ningewaona mkiwa wazima. Tulikuwa na Chris na Sasha. Tukajaribu kupiga simu nyumbani kwa ajili ya kuomba msaada, lakini kabla tujaelewana.
Jini akatokea na simu kadondoka pale pale. Na pia Chris kasema jamani, Sam kashauawa.
Jamani, kwani tunaishi kiasi hichi? Tulikuwa na Chande. Amekufa kikatili.
Jamani, sijui kama tutafanikiwa kutoka humu tukiwa wazima. Tuondokeni.
Tutafute njia tuondoke. Twende.
Asante. Kwema?
Kwema kabisa.
Habari ya kazi?
Namshukuru Mungu.
Yeah. Vizuri. Sasa samahani.
Bila samahani.
Wewe, mimi naitwa Kevin. Sijui wewe mwenzangu nani?
Mimi naitwa Stella.
Naitwa Stella. Vizuri sana. Vizuri. Sasa Stella, kilichonileta hapa kwako ni kitu hichi kimoja. Katika kuzunguka zunguka kwangu kwenye mtaa huko, nimeulizia ulizia wakaniambia hapa nikija kwako wewe kwa unaweza kuwa solution ya shida yangu.
Sijui shida gani?
Sorry, hapa naweza ukanionyesha ni mahali gani wanafanyia mazoezi ya sanaa kwa mazingira haya.
Oh, kumbe ni hilo.
Ni hilo.
Ndio nafahamu.
Unafahamu?
Ni hapo tu hapo karibu hapo. Kumbi ule pale unaona ule pale unaonekana ule.
Yeah. Kumbe.
Ndio hapo wanafanyia zoezi, lakini kwa sasa hawapo.
Hawapo.
Wametoka.
Wameenda.
Wametoka kikazi.
Basi. Okay, sawa. Lakini unaweza kunielekeza nyumbani kwao na yule mwalimu anafundisha sana ni wapi?
Kaka wamesafiri na maana mwalimu hayupo.
Na wazazi?
Hapana, mwalimu kasafiri, ina maana nikikuonyesha yeye hayupo labda.
Stella, nimesema hivi, mimi dhamira yangu nataka kuongea na wazazi wa yule mwalimu ya usalama kabisa.
Usalama.
Amani kabisa.
Maana naweza nikakuruhusu kaenda nikakuonyesha kweli, lakini sasa akawa labda amefanya tukio shida fulani, baadaye kaniletea shida mimi.
Hapana, hakuna shida. Isipokuwa tu mimi na haja ya kuongea na wazazi wake. Nisaidie dada.
Basi sawa, nimekuelewa.
Ya, nisaidie angalau nionyeshe mahali kwao, mimi niende.
Sawa. Sio mbali sana. Naweza kuonyesha pia.
Sawa.
Uzuri mdogo wake ni yule pale, ngoja nikuite ukaenda naye.
Okay.
Angel. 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 Karibu Angel.
Babu jambo?
Jambo.
Yeah.
Angel, huyu ni mgeni wenu. Utaondoka naye sawa?
Asante.